Asante. Aya. Asante, asante, asante sana. Moi. Elburgon hoye. Wakenya hamjambo. Watu wa hapa Molo hamjambo. Ando aito Moriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione watu wa Molo. Hey. Hey. Na mimi naona mmekuja kukuja. Allah. Kwani mko na maneno? Hata mimi niko na maneno. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana watu wa Molo, watu wa Elburgon kwa kutukaribisha hapa nyumbani siku ya leo. Mimi pia nataka niwashukuru kwa kunipatia nafasi nipange taifa letu la Kenya. Leo mimi nimekuja hapa Molo, na nimekuja hapa Molo makusudi kwa sababu niko na maneno ya kuongea na watu wa Molo na Nakuru County. Nimeanza kule Kuresoi. Mimi niko hapa Molo. Kesho nitakuwa Nakuru kule. Kesho kutwa pia nitakuwa Naivasha na Gilgil. Mimi siondoki hapa mapema, mimi niko hapa kukaa. Kwa hivyo mjipange kunizoea. Mimi mnanisikia? Mimi nataka niwaeleze hivi ndugu zangu watu wa Molo. Sawa? Mimi nimefika hapa leo kaunti yetu ya Nakuru. Na nimekuja hapa mambo ya maendeleo. Kwanza asubuhi ya leo tumeanzisha mpango wa kuunganisha stima Nakuru County. Nyinyi mnajua hapa Nakuru County kidogo ilibaki nyuma kwa mambo ya kuunganishwa stima. Na ndio sababu between now and the next 6 months tunataka kuunganisha stima wananchi 22,000 wa Nakuru County. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2 na laki sita, 2.6 billion shillings. Na tumekubaliana na governor, tumekubaliana na wabunge wote, mahali ambapo haijafika stima tufikishe stima, mahali bado kuna giza tupeleke mwangaza, kwa sababu tukiondoa giza shetani pia atawacha kutusumbua. Ama namna gani jameni? Si mnajua shetani anapenda mahali iko giza. So tuwakishe taa, tuweke stima kila mahali, ndio shetani ahame. Bas, leo hiyo ndio kazi mimi nimeanzisha hapa, na itafanyika kwa kila constituency. Hawa wabunge wanajua budget ya kila constituency tumewapatia, na vijiji wao ndio watatueleza ya kwamba kijiji fulani bado, kijiji fulani bado, ndio tusukume stima ifike kila mahali. By February, March next year tutaweka mpango ingine ya kuhakikisha kwamba tunasukuma stima kama nchi. Tunataka by the year 2032 kila nyumba Kenya iwe imeunganishwa na stima. Mnanisikia? Jambo la pili nimefika hapa leo ni kwa sababu hapa Nakuru ndio kitovu ya ile Mau Forest. Hiyo msitu ndio tumesema tunataka kufanya mambo ya kupanda miti. Kuna karibu ekari 70,000 ambayo miti imekatwa, na ndio tunataka kupanda miti upya. Katika program yetu ile tumesema 15 billion trees Kenya tupande kila sehemu, na tumesema kazi ya kupanda miti siyo ya serikali peke yake, Ni ya wananchi, ni ya wafanyabiashara, ni ya watu wote, na tutaungana sisi wote kuhakikisha kwamba tunapanda miti katika taifa letu la Kenya, ndio tuhakikishe ya kwamba mazingira yetu inaendelea kutupatia mvua, ndio tuweze kuzalisha chakula na vile vile tuwe na biashara. Nyinyi mnajua, mmeniambia hapa tulikuwa na biashara kubwa ya mbao hapa Elburgon. Ni kweli ama si kweli? Si hapa Elburgon ilikuwa inajulikana kwa team sales na biashara zingine za mbao, lakini si hiyo factory yote sasa imekwama, si ni kweli? Kwa sababu tulikata miti na hatukupanda. Sasa tumesema ya kwamba tunapanda miti 15 billion, na kwa sababu nyinyi mumejitolea kupanda miti, sasa serikali tumeruhusu mahali miti iko tayari, tumetoa ruhusa kuanzia wiki hii, wakate hizo walete, tuanzishe tena zile viwanda ambazo zilikuwa zimekwama. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema hivi, yule mtu anapatiwa leseni ya kukata miti pia atapanda mahali amekata hiyo miti, ndio tuwe na miti ya kukata kesho kutwa na hiyo siku ingine na hiyo mwaka ingine. Kwa hivyo from this week sasa tumetoa kandarasi ya wale sawmillers wanaweza kununua miti sasa kutoka misitu yetu, na mimi nitahakikisha ya kwamba hawa watu walikuwa hapa Elburgon, hawa kina Mburu, sijui kina nani, sijui kina nani. Kwanza nimemwambia huyu mbunge wenu KK, wale watu wako na factory hapa Elburgon wanione kesho, ndio mimi niwapange wapate miti wakuje waanzishe factory ya Elburgon. Negwo, mnanielewa? Kwa hivyo wewe KK, tafuta huyo Mburu sijui nani na nani na nani walete, mimi niwapatie leseni wakate miti wakuje waanzishe factory yao hapa. Tumekubaliana? Kwa sababu miti, nyinyi watu wa hapa Elburgon ndio muko na kujua miti, maana ya miti. Sio miti ilikuwa inawapatia biashara, si ilikuwa inawapatia kazi? Kwa hivyo tupande miti tusipande? Si nyinyi ndio mtakuwa mstari wa mbele kupanda miti ndio biashara iweze kuendelea? Na nimemwambia Waziri Lee, mambo ya kulete furniture, ati mtu anaenda China, ati mtu anaenda Ulaya, ati anaenda kununua kitanda, anaenda kununua sijui meza, anaenda kununua mlango kutoka huko. Nimewaambia hiyo itakoma. Kitanda itatengenezwa Kenya, viti itatengenezwa Kenya, sofa set itatengenezwa Kenya, milango itatengenezwa Kenya, mbao itakuwa ya Kenya, wenye kufanya itakuwa ni wa Kenya. Ama namna gani jameni? Tuendelee namna hii ama tuendelee? Na nimesema yule mtu anataka kulete kitanda kutoka ng'ambo atalipa ushuru, atatoa jasho. Ama namna gani? Si ndio? Kwani mtu hawezi kulala kwa kitanda imetengenezwa Elburgon? Na kama hataki kununua kitanda imetengenezwa Elburgon, alale chini. Ama namna gani? Ama namna gani unasemaje? Kwa hivyo wewe Lee, si umeona public participation? Nyinyi mnasema tutengeneze kitanda nyumbani ama tutengeneze ya kutoka nje? Ya Kenya ama ya Ulaya? Lee, public participation tumepitisha, ya Kenya ndio itatengenezwa. Ama mnasemaje ndugu zangu? Tuko pamoja? Ya tatu, mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya affordable housing, soko pamoja na hostels. Nyinyi mnajua ya kwamba mimi nilisimama hapa Elburgon, mkaniambia kuna watu wanaishi mahali pabaya sana panaitwa Kasarani. Hakuna barabara, hakuna maji, hata sewage hakuna, si ndio? Mkaniambia pia kuna mahali ingine inaitwa Eastleigh, pia maneno ni hiyo hiyo. Pia mkaniambia leo wamenikumbusha ingine, kuna mahali ingine inaitwa Mastima, Sasa hii stima tunatafuta kuhangaika kutafuta, kumbe mko na mastima hapa. Ama ni mnafanya mimi nasumbuka dunia mzima kutafuta pesa ya stima na kumbe lakini nimesikia hii ni mastima, si stima, ni estate, si ndio? Na mimi niliwaambia ya kwamba nitaenda nifanye mpango. Sasa nataka watu wa Isilimu nisikie, na watu wa Kasarani na watu wa Mastima hapa Elburgon. Leo mimi nimefika hapa, wacha hii nimejenga hapa, hii manyumba ya affordable housing. Mimi nataka wale watu wa hapa wanunue hii. Hii ni mali yenu, nimefungua leo, anza kununua kutoka leo, na iko bei ya chini hii, sawa sawa. Lakini watu wa pale Kasarani na watu wa pale Eastleigh na wengine wa pale Mastima, nataka mnisikize vizuri. Pale mimi najenga nyumba, nimeanzisha leo nyumba 2,600. Hapo nimeweka pesa shilingi bilioni 4.5 ya kujengea nyinyi manyumba. Mimi nataka ile nyumba ambaye mko naye pale, ile ya mabati, ile hakuna maji, ile hakuna stima, hakuna mahali ya kwenda choo. Sasa mimi nitawajengea nyumba mzuri, mwende muishi pale. Nyinyi mnanielewa? Mko tayari ama mko tayari? Hapa Elburgon tutakuwa na nyumba ya ghorofa 15. Nyinyi mnanielewa? Sasa wewe utatoka pale kwa nyumba yenye iko jua kali, utapanda ghorofa ya 14 uende uishi hapo. Ukae hapo. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na hiyo nyumba itakuwa na stima na itakuwa na maji na itakuwa iko mrembo sana. Sasa nyinyi mjipange. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Elburgon, si ndio? Hapo saa hizi leo nimekuta vijana 500, lakini ni kwa sababu tumeanza block 6 peke yake. Hapo tutakuwa na block 15 ya nyumba ambayo itaenda ghorofa 15 floor. Hapo by in another 2 months tutakuwa tunahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi pale. Vijana wa Elburgon hoye! Vijana muko? Munisikize vizuri. Kama wewe ni architect, ama wewe ni plumber, ama wewe ni carpenter, ama wewe ni mason, ama wewe ni electrician, ama hata mtu ya mkono, kazi iko pale. Na dunia hii, sikizeni my friends, dunia hii maisha ni kujituma. Usingojee nyumbani, unang'edhi ya nyumbani ati unangojea. Ala. Si lazima ujitume. Kwani kazi itakuja kukutafuta nyumbani? Si lazima uamke ujitume. Sasa vijana mjitume. Mnanisikia? Wewe ng'ang'ana, panga, ujipange pale na ajira. Nataka vijana pia mnisikize ya jambo la pili. Vijana mko pale kwa ICT Hub. Nimemwambia huyu mjumbe wenu Bwana KK ajenge ICT Hub. Kila ward tuwe na ICT Hub. Ajenge kwa kila TVET kama hii tuwe na Jitume Center. Kwa sababu mimi nataka nipange hawa vijana na ajira ya mtandao inaitwa digital jobs. Vijana mko? Mnanisikia? Nataka vile vile tuko na nafasi ya ajira ya vijana kufanya kazi nje ya Kenya. Na nimekubaliana na hawa wabunge ya kwamba kila mbunge apange watu ya constituency yake. Kama wewe ni kijana unataka kufanya kazi Marekani ama Ulaya ama Saudia ama Ujerumani ama Ufaransa, anza kujipanga na mjumbe wenu huyu. Sawa sawa. Tunataka vijana tayari kwa miaka 3 imepita, vijana 430,000 wanafanya kazi nje ya Kenya. Na mimi nataka hawa vijana wanafanya kazi nje ya Kenya, vijana kutoka Molo hapa waende wafanye kazi nje ya Kenya, watuletee madola, tujenge nchi yetu ya Kenya. Nyinyi mnanisikia vijana? Nataka vijana tena mnisikize vizuri. Ijumaa iliyopita Tulifanya vetting ya mambo ya Nyota. Tulisema kama wewe ni kijana miaka 19 hadi miaka 29 na uko na biashara ndogo, wewe tunataka kukupanga na pesa uinue biashara yako. Vijana mnisikize tena kwa makini. Ijumaa ijayo tarehe 7 ndio tunaanza kupatiana hiyo pesa. Kila kijana ambaye atakuwa amefaulu tunapatia shilingi 50,000 kila kijana. Kila ward, nataka munisikize vizuri. Vijana hoye. Kila ward tunatafuta vijana 70 kwa kila ward, na kila kijana tutampatia 50,000. Tuinue biashara yake ndio aweze kuinua wengine. Na hiyo 50,000 sio deni, ni pesa ambayo itakuwa pesa yako ya kuinua biashara ukiamuka ukienda. Vijana mnanisikia? Sasa sikizeni. Mimi sitaki nyinyi vijana, nimewaeleza. Pale kwa affordable housing iko kazi. Pale kwa soko mahali tunajenga iko kazi. Pale kwa hostel tunajenga iko kazi. Pale kwa ICT hub na kwa Jitume Center iko kazi ya digital jobs. Pale kwa mambo ya export of labor iko kazi. Hapa kwa Nyota iko biashara. Wewe ni kujituma. Hakuna kazi itakutafuta, hakuna biashara itakutafuta. Wewe utaamuka na mguu yako uende utafute biashara na uende utafute kazi. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? I am saying this kwa sababu mimi sitaki vijana wa Kenya watumiwe vijana na watu ambao hawana akili, na watu ambao hawana mpango, na watu ambao hawana sera, na watu ambao hawana mpango. We must plan, na ndio sababu hiyo lazima kama serikali tuwe na mpango ya vile vijana wa Kenya watapata ajira. And we must have a plan. And that is why for the first time we have a plan on how to create opportunities for young people in Kenya to work. Ndio sababu hiyo hii affordable housing mnaona hapa sio kwa sababu ya manyumba peke yake, hapana. Ni kwa sababu pia tunataka hawa vijana waweze kupata mahali ya kufanya kazi, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Elburgon. Nani alikuwa anajua ati Elburgon itajengwa nyumba ya ghorofa 15? Si hiyo ni ndoto? Si watu walikuwa wanafikiri ni hadithi? Lakini mimi nitarudi hapa next year, mtaona hii manyumba itakuwa 15 floor na nyinyi mtaishi hapo ndani. Si haijengwi kwa watu. Hakuna mtu atatolewa mahali pengine pakuja kuishi. Nyinyi hii manyumba ni yenu. Nyinyi mnanisikia watu wa Elburgon? Neguo kana tiguo. Tunaelewana? Kwa hivyo mjipange, na tunataka kupanga hii Kenya. Na sikizeni, sio manyumba hii peke yake tunajenga hapa. Hii Nakuru County tunajenga nyumba 22,000 Nakuru County. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 25 kujenga manyumba Nakuru County. Hapa Nakuru County tunawajengea masoko 25. Mimi najua soko ya Elburgon hapa tulipatia mtu ambaye alikuwa mtu kumbafu, na sasa tumemfukuza, si ndio? Kwa sababu alikuja akamangamanga hapo afanyi kazi. So nimeambia Bwana Hinga na Mama Alice Wahome, waziri wangu wa mambo ya manyumba, watafute contractor mwingine wakuja kujenga soko ya Elburgon, ndio tuweze kuinua biashara ya watu wa Elburgon. Vile vile nasikia mumesema mnataka ati kuna shamba ya railway iko hapo, mnataka kutengeneza stage. Sasa mimi nataka niwaulize, sasa shamba ya wenyewe mtatengeneza stage namna gani? Na nyinyi wenyewe mumesema ati ni shamba ya railway. Sasa hii tutatengeneza namna gani? Ama kwa sababu railway ni mali ya serikali na serikali nyinyi ndio wadosi.
Okay, so nimekubali ya kwamba hiyo shamba ya reli, namwambia huyu Waziri Alice, sasa sisi wenyewe tutajenga stage ya hawa watu wakati tunajenga soko, si ndio? Huyo contractor atakuja kumaliza soko, atajenga pale stage yenu, ndio tuache msongamano ya magari hapa Elburgon. Vile vile wakati tunajenga hiyo affordable housing, sisi pia tutawapanulia ile Nyayo Hospital, ama inaitwa nini hospitali yenu Elburgon? Hiyo hospitali yenu ya Elburgon nimeambia contractor tupanue hiyo hospitali tuweke mzuri, na nitafanya kazi na gavana wenu tujue ni nini inataka tuongeze. Tutawapatia milioni 40 ya kupanua hospitali yenu ya Elburgon. Pia huyu mbunge wenu amenieleza ya kwamba hii chuo hii ya TVET, si ndio? Hii chuo yenu ya TVET mumesema ya kwamba mnataka tuwajengee hostels, si ndio? Ndio vijana hapa wapatikane, na sio hostels peke yake. Tunataka tupanue hii chuo ikuwe chuo kubwa. Saa hizi iko na wanafunzi 1,000 na ngapi, mheshimiwa? 1500. Na hii chuo inaweza kuwa na wanafunzi kati ya 3,000 ama 4,000. Kwa hivyo tutawapangia tena tuwajengee madarasa mengine na tujenge workshop zingine na pia tujenge hostel hapa. Kwa hivyo Waziri Alice, panga hostel. Tuanze na watoto kama 1,000 tuwaweke kwa hostel hapa. Wale wengine najua hao watu wamejenga jenga manyumba hapa, wanakodesha hapa na pale, namna hiyo namna hiyo, ama mmejenga jenga hapa, mnakodesha kwa hao watoto wanafanya hapa. Kwa hivyo niwajengee hostel ama nyinyi mtajenga? Niwajengee na nyinyi mtawajengea kiasi. Bas, mimi nitajenga ya watoto 1,000, nyinyi mjipange pia, na nyinyi mpate biashara kidogo, ama namna gani? Ama hamtaki biashara eh? Namna hiyo mtajipanga bas. Alafu ya mwisho nimeambiwa ya kwamba tuko na shule hapa, shule ambazo ziko hii area. Nimeambiwa kuna shule inaitwa PCEA Elburgon, si ndio? Hiyo shule ya PCEA tunawapatia milioni 23 ya kupanua shule yenu. Shule ya Mishinda nimeshatangazia watu wa Mishinda, tunawapatia 25 million ya kupanua shule. Shule ya Sokoro inaitwa Sokoro, Masokoro, Sokoro. Shule ya Sokoro tunawapatia milioni 9 ya kupanua shule yenu, na huyo contractor anafanya pale, atakuja kusaidia nyinyi. Na shule ingine ya Orthodox Primary School vile vile 9 million shillings. Tumekubaliana na hospitali yenu, nimesema pia tutapanua hospitali yenu tukitumia hii program ya affordable housing. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Molo, kwa sababu mimi najua mnataka barabara yenu hii ya kutoka Njoro ipitie hapa iende mpaka Molo na ishike pale ipanuliwe, si namna hiyo? Mimi niliwaambia ya kwamba hapa Nakuru bado tuko na matatizo makubwa sana ya barabara, si ndio? Na ili tuweze kufanya Nakuru ikue, lazima tuwe na barabara ya kutosha, na ndio sababu hiyo mumesikia nimetangaza juzi ya kwamba sasa tutatengeneza hazina maalum ya infrastructure ya kujenga barabara, ya kujenga dams na ya kuongeza stima. Na hiyo National Infrastructure Fund ambayo tunaanzisha, nitapeleka sheria bunge, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na pesa ya kutosha ya kujenga mabarabara zetu, tuunganishe pesa ya serikali, tuunganishe pesa ya privatization ama ile itaenda capital markets, na pia tulete private sector wakuje ndani, ndio tuweze Kujenga mabarabara, tujenge mabwawa, tuongeze stima ya kutosha Wakenya wote. Sababu hiyo mimi nakuja hapa tena mwezi ujao kuanzisha hii barabara ya kutoka Nairobi kupitia Nakuru mpaka Mau Summit. Kutoka Nairobi, nataka mnisikize vizuri. Si watu wengi wanalala hapa barabarani kwa sababu ya msongamano ya magari, si ndio? Weekend magari imejaa, holiday magari inakwama, watu wanakaa 3 hours, 6 hours, 2 days kwa barabara. Hiyo barabara sasa kutoka pale Limuru tunapanua hiyo barabara ya juu, tunaweka leni 4. Tunaweka barabara ya kwenda Mai Mahiu leni 4, ikuje ikutane Naivasha. Ikitoka Naivasha sasa tunaweka leni 6. 3 lanes on one side, 3 lanes on another side mpaka Nakuru. Alafu ikitoka hapa tutashikisha Mau Summit. Ikitoka Mau Summit mpaka Eldoret, mpaka Malaba. Na ikitoka hapo pia iteremuke Kericho iende Kisumu. Hiyo ndio mpango yetu. Na tayari mimi nakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Sio next year, mimi nakuja kuanzisha next month. Hii mwezi wa 11 mimi nitakuwa hapa. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu maendeleo Kenya imechelewa. Hii maendeleo yote hii ya housing, hiyo ya markets, ile ya barabara imechelewa miaka nyingi. Tungekuwa tumesonga tukisonga kama tungeanzisha mapema. Na ndio sababu hiyo nataka niwaulize kwa heshima kubwa watu wa Nakuru, watu wa Molo. Na kwanza mimi nataka niwashukuru kwa huyu kijana KK mjumbe wenu. Watu wa Molo, mimi nataka mnisikize vizuri. Sawa sawa. Huyu KK chairman wetu wa mambo ya finance ni kiongozi shupavu, mtu mwenye ako na msimamo. Yeye ndiye amenisaidia, ndio leo tunajenga hizi manyumba hapa Mishinda kwa sababu sheria imepitishwa bunge na huyu kijana akiwa chairman. Mpigeni makofi jameni. Nyie mnanisikia? Na hawa wabunge wote, kwa sababu hawa wabunge ndio nimefanya kazi na wao. Sikizeni marafiki zangu, nchi haiwezi kubadilishwa na maneno ya bure, haiwezi kubadilishwa na siasa ya maneno. Nchi inabadilishwa kwa mipango na miradi ya maendeleo. Na hiyo mipango lazima ifanyiwe policy, lazima ifanyiwe budget, lazima serikali iwe na maono. And that is why I am confident that we are going to change this country. Hii nchi tutaibadilisha kwa sababu just imagine kama tungeanza kujenga manyumba kama ile tunajenga hapa miaka 20 iliyopita, si hii Elburgon ingekuwa city? Ingekuwa city au ingekuwa city? Lakini mimi nataka niwaambie, unipatie tu miaka 3, hii Elburgon itakuwa city. Hii Elburgon yenu hii. Ni mnanielewa? Neguo? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaulize, mimi kwa mapenzi ya Mungu nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi nawaomba wananchi wa Elburgon, Molo, Nakuru na wote ya kwamba tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, na mimi nataka niwahakikishie serikali ya Kenya haiwezi kubagua any community, any region. Sisi wote tutakaa pamoja. Hii program ya housing inaendelea Kenya mzima. Program ya market inaendelea Kenya mzima. Program ya electrification inaendelea Kenya mzima. Ya barabara ni Kenya mzima, kwa sababu sisi ni taifa moja ya Wakenya wamoja. Wale wanataka kutugawanya kwa misingi ya sehemu na ukabila na dini na wengine wanatuharibia nafasi. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, as so long as I am president of this country, we are going to unite the country. Tunataka tusimame pamoja, tunataka tuongee pamoja. Watu wa Nakuru, mimi nataka niwaulize, wakati wa uchaguzi, si Susan alishindana na Lee? Ni kweli ama si kweli? Mbona mnakaa kama hamjui? Si mnajua? Si walishindana? Leo si sisi wote tunafanya kazi kwa serikali moja?
Kwa sababu ya kuungana na kwa sababu niliahidi watu wa Nakuru ya kwamba hii Nakuru ilisahaulika. Wakati baraza la mawaziri inatengenezwa, Nakuru inapotelea katikati ya Rift Valley na Central, si ndio? Lakini nikasema lazima tutakuwa na waziri kutoka Nakuru County. Waziri yuko ama hayuko? Si yuko? Ndio huyu Lee Kinyanjui saizi. Na sisi wote ni ndugu moja, ama namna gani jameni? Mnataka tugombane ama mnataka tushirikiane? Huyu Lee Kinyanjui afanye kazi na dada yake Susan ama mnataka wagombane? Washirikiane, wafanye kazi pamoja, ndio tupeleke Nakuru mbele na tupeleke taifa letu la Kenya mbele, kwa sababu sasa Susan ako na kazi, anaendesha mambo ya Nakuru County na anafanya kazi mzuri, mpigeni makofi. Naye Lee amekuja Nairobi, ananisaidia kuendesha kazi ya wizara ya muhimu ya biashara na viwanda, na ndio sababu nimemuuliza viwanda ya Elburgon, lazima tuamushe viwanda ya Elburgon, ama namna gani? Tunaelewana? Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Nakuru, mimi nawauliza, mnasema tushirikiane? Mnasema tufanye kazi kwa pamoja, tuache ubaguzi, tuache ukabila, tuache migawanyiko, tuungane. Wangapi wanasema tuungane tufanye kazi pamoja jameni? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi ni mtu wa Nakuru County hapa. Mimi nitakaa na nyinyi. Nimesikia watu wa KMTC wa kutoka Molo huko, watu ya KMTC Molo, mimi nataka mjue ya kwamba pia tunajenga hostels ya kule kwenu, pia tutawajengea hostels for the KMTC. In fact tayari tumetangaza na kandarasi inaendelea kufanyiwa evaluation, ndio tuweze tujenge na tujenge Molo na tujenge Elburgon na tujenge Nakuru na tujenge Kenya. Kwa hivyo asanteni sana CHPs, you are doing a wonderful job. Wapigeni makofi hawa jameni. Sikizeni, hawa CHPs ndio wale watu wa kabisa wa bottom up, ndio wako pale chini, ndio wanainua maneno. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba watu wa Nakuru, mambo ya SHA. Mmesikia gavana wenu amesema mambo ya SHA. Mimi nataka niwaeleze hivi. Tumekubaliana na tumeamua kama Kenya. Vile nilisimama hapa kwenu nikawaambia tutarekebisha ile NHIF. Ile NHIF ilikuwa ni ya watu wako na ajira, watu wako na uwezo. Na nikasema sio kila mwananchi mwenye ako na uwezo na kazi ndio wanakuwa wagonjwa. Kila mwananchi anakuwa mgonjwa. Ndio sababu tukabadilisha, tukasema SHA ni ya kila mwananchi. Wewe kazi yako ni kujiandikisha. Ukishajiandikisha ile ingine utuachie, tutang'ang'ana na hiyo maneno. Tumeweka pesa shilingi bilioni 21 ya mambo ya matibabu ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Hao wabunge wamenipitishia. Kwa hivyo nataka unisikize vizuri mwananchi. Elburgon hoye! Elburgon hoye! Nataka munisikize. Wewe ukiwa mgonjwa, mama, nataka unisikize vizuri. Ukiwa mgonjwa, uende hospitali. Hospitali yeyote, bora umejiandikisha kwa SHA. Kama wewe uko na malaria, sijui tumbo inakusumbua, mgongo inakusumbua, sijui uko na homa, sijui nini imekusumbua, enda kwa hospitali. Sawa sawa. Ile ambayo unaenda na hujalala kwa kitanda ya mtu, unamaliziwa, unadungwa sindano, unapatiwa madawa, alafu unatafuta mlango ya kuondoka. Mtu asikuulize pesa yeyote. Wewe unanisikia? Hospitali ya serikali, hospitali ya private. Nyinyi mnanisikia? Iko hospitali ya private hapa? Kwa hii Elburgon? Kwa hii Elburgon iko hospitali ya private. Hata hiyo ya private uende hapo utibiwe, bora umerejista kwa SHA. Huyo mtu atume bill kwa serikali, tutalipa. Wewe utoke hapo uende nyumbani, hakuna bill ya kulipa. Nasikia? Mimi najua bado iko hospitali wanalipisha wananchi, si ndio? Si bado iko hospitali wanalipisha wananchi? Hiyo hospitali, wewe mwananchi ukienda kwa hospitali outpatient, alafu mtu akuulize pesa, piga ripoti kwa polisi, mwambie ndio mtu mtapeli anataka kunichukulia pesa, Na pesa imelipwa na serikali. Neguo, mnanisikia? Sasa mimi nataka niwaulize, si serikali imesema? Iko serikali ya kuzidi mimi? Si ndio? Kuna mwingine atakuja kusema? Sasa mwambie rais mwenyewe alisema. Story hakuna. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu sikizeni watu wa Elburgon, kuwa mgonjwa ni kwa bahati mbaya, hakuna mtu anatuma application akuwe mgonjwa, si ndio? Na sio lazima uwe na pesa ndio ukuwe mgonjwa. Kila mtu anakuwa mgonjwa, na tumesema hatutaki matibabu iwe ni haki ya watu matajiri na watu wako na pesa na kazi. Tunataka matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na kazi asiwe na kazi, awe na pesa asiwe na pesa. Hiyo ni haki ya kila Mkenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kwa hivyo watu wa hapa Elburgon mnasemaje? Ati? Si tulikuwa bado tunaongea maendeleo. Sasa nyinyi mmefika kwa siasa. Sasa mimi nataka niwaulize, si ndio? Si nyinyi mnachagua viongozi wafanye kazi, si ndio? Si mimi nimewaeleza mambo ya barabara, si nimewaeleza mambo ya stima, si mambo ya affordable housing ndio hii, si mambo ya soko ndio hiyo, si mambo ya masomo ya watoto wetu ndio hii, ama namna gani? Si nyinyi ndio mtakuwa watu wa kusahihisha mtihani 2027? Si kila mtu atakuja na report card yake? Mtu ya kuongea barabarani pere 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 pere, si mtamsafirisha aende nyumbani? Ama si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Kama hajafanya kitu, si ndio? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika. Eh? Ati? Ati ebu. Yaani ati mnasema mmenitengenezea lunch? Ati mmenipangia lunch? Wapi? Eh? Wacha nitaongea na KK, tutapangana na KK. Kwa hivyo asanteni sana. Mwathani amurathime.